Lakini pia mashabiki bado ni wengi. Hapa namuona shabiki wa Simba na leo ni mchezo Young Africans amefika hapa. Mambo?
Aise, mambo ni poa.
Uko poa?
Niko vizuri kabisa.
Naona leo umekuja kuwasupport watani.
Kwa sababu nafahamika naitwa Malaika wa Simba, mzee wa kuwaumiza hawa maboga mboga za majani.
Okay.
Nimekuja leo kuja kuangalia mechi ambayo ni ya ovyo. Kiuhalisia leo ni mechi ya pwagu na pwaguzi. Sasa sijui kwamba leo mchezo wa leo utakuwaje. Narudia kusema mchezo wa leo ni mchezo wa pwagu na pwaguzi. Hao wote ni wagonjwa na wote wanashika nafasi ya pili. Yanga yuko nafasi ya pili na mwenzake yuko nafasi ya pili. Sasa kasoro tu ni wakati wa kuingia wodini, lakini wote ni wagonjwa.
Okay, tunafahamu pia mara mwisho nafikiri kama sikosei ulipigwa Taifa, ulikuja katika mchezo wa Yanga kama sikosei. Leo tena umekuja hapa KMC. Hauna hofu yoyote?
Hapana, ni kweli kwamba mashabiki wa Yanga wengi ni vichaa na ndio maana kwamba wanatupiga sisi Simba Sports Club. Ni kweli hata mechi ya juzi kati walinifanyia vurugu, ila mimi nimeshawapa elimu kwamba mpira ni mpira, sio ngumi. Mpira ni mchezo wa uwanjani, afu baada ya hapo tuishi kwa utani. Mechi yote ya Yanga ikichezwa lazima watani wawepo, na mechi yote ya Simba wakicheza lazima watani wawepo, na ndiyo tafsiri ya Simba na Yanga. Sasa Yanga wengi ambao ni wakorofi ni vizazi vya plastiki. Maana sasa hivi kuna vizazi vya plastiki. Hivyo vizazi hivyo Hivi vizazi vya plastiki ni vizazi ambao kwamba wao kila kitu wanakijua.
Ndio vipi hivyo?
Hizi lika kuanzia 2000 kupanda huko juu. Wao wajifanya wao ni machizi, wajifanya wao ni maweu, wajifanya wao kila kitu hapa duniani wanakijua. Na ndio maana mwisho wa siku hawajui hata tafsiri ya utani uko wapi. Ila sisi kizazi kuanzia na mwaka 88 kushuka chini, ndio maana tunaelewa nini maana neno utani wa jadi. Kwa hiyo maana nimesema leo kwamba niko tayari, sawa, lakini naamini hawezi kunipiga kwa sababu nimeshawaeleza na wameniomba msamaha.
Okay, sawa. Dua yako ni ipi hii leo kwa Young Africans dhidi ya Kagera Sugar?
Dua yangu zidi ya pwagu na pwaguzi, kwanza wote sawa watoshane nguvu kwa sababu wote wanafanana. Mimi naomba tu Yanga leo atoe sare. Na sare inawezekana. Inawezekana kabisa sare. Na niwaambie kwamba lazima leo Yanga hana uwezo wa kushinda hii mechi.
Kwa nini hana uwezo wa kushinda hii mechi?
Kwa sababu Yanga bado mbovu.
Ubovu wake upo kwenye nini hasa?
Wachezaji wake wengi ni wazee. Wengi ni wazee. Yaani ukiwaangalia wachezaji pale ni vijana. Hata juzi kwenye takwimu wametoa mchezaji mdogo pale ni mmoja tu, Simwandulie, ambaye anaitwa Mzinze. Baki wote ni wazee watupu. Kwa hiyo hawa vijana Kaitaba hawa vijana wanautaka huo mchezo wa kufa na kupona.
Kwa haraka labda uzee ni kuanzia miaka mingapi kwa haraka haraka?
Wengi pale wanaanzia miaka 40. Ya kwa sababu Aziza ana miaka 42.
Azizi.
Kwa hapana, Aziza yule. Aziza ana miaka 42.
Azizi ki?
Huyo ndio huyo, mimi simjui vizuri yake, simjui vizuri yani. Mimi najua kama Aziza. Aziza miaka 42. Simwandulie 42, yes, serious.
42.
Lakini pia Pacome Zouzoua, sawa, ana miaka 54. Chama ana miaka 60.
Sasa si babu huyo.
Ndio maana nimekwambia ile ni timu ya wastaafu. Yanga ni timu ambayo imepigana vita nchi hii. Na ndio maana sisi tunawaheshimu kwa sababu wao ndio waanzilishi. Sio maana nzuri eh? Maana nasema leo wale vijana ambao wanacheza nao ni vijana wadogo ambao sawa kwamba kila ukimgusa amezaliwa sana mkubwa sana. Kazana 2002.
Kubwa sana 2002.
Sasa piga mahesabu miaka mingapi hapo?
Okay, kesho mnakwenda kucheza na Tabora United, lakini pia Tabora wao wameidiwa ela nono au niseme kwamba wameidiwa zawadi endapo watawafunga ninyi Simba. Labda kesho nadhani Tabora wana uwezo wa kuwafunga Simba?
Hapana, kwanza lazima mfahamu, mimi Malaika wa Simba kila siku nasema Tabora ni katimu kadogodogo sana. Kadogodogo sana. Mechi ya kwanza nilimchapa goli 3-0 kama mnakumbuka vizuri. Sawa. Kwa hiyo mechi ya kesho naenda kuendeleza kichapo changu. Na niwaambie kesho naenda kuposta pale mke pale pale uwanjani pale pale nani Tabora.
Unaposa mke kesho baada ya mchezo.
Sawa. Baada ya mchezo kumalizika nachukua mke wangu na naye hapa Dar es Salaam. Nimemwambia nani Ahmed Ally kwamba wallahi Tabora kesho achomoki.
Uhakika upo?
Yaani niwaambie kabisa kesho Tabora atoki hafi agalegale na hata hadi mimi natoa.
Ahadi gani unatoa?
Yaani kesho yang huyo Tabora anapigwa sio chini ya goli 3. Na mimi Manara TV, Malaika wa Simba kabisa anasema kesho baada ya kumaliza mechi namchukua Christina. Sawa? Kama na mume ataniila lazi kwa sababu sasa yule ni kesho atakuwa mke wangu. Sawa? Namchukua Christina mleta Dar es Salaam. Haishi Dar es Salaam, hapo ndo pazuri. Yeye yuko kule shamba.
Unamhamisha.
Sawa? Haje mjini hapa akutane na Manara TV, aongee vizuri. Sawa? Anaongea na vimede kule vieleweki kule.
Kwa hiyo Christina kesho namuoa kwa sio chini ya goli 3 na kuendelea. Mbele ya ndugu zake mashabiki wote wanamshangilia kwamba kuolewa na malaika wa Simba Sports Club. Kwa hiyo kesho yeye anafungwa na anafungwa na anafungwa.
Anafungwa tena.
Yaani anafungwa na anafungwa na anafungwa. Kesho hiyo.
Bwana Malaika wa Simba, mimi nafikiri nitakucheki baada ya mchezo kumalizika.
Na ile mechi leo, hii mechi sare.
Sare.
Hii mechi sare.
Ikitokea tofauti
Yanga akipata ushindi, malaika Simba anatoa ahadi. Yanga akipata ushindi, wana Yanga wote wakusanyike hapa hadharani mbele ya Manara TV, waninyoe upara nywele zangu.
kabisa.
Akilai.
Ahadi ni deni.
Nasema waninyoe upara hapa hapa katikati hapa, hapa katikati hapa.
Baada ya mechi nitakutafuta Malaika.
Asante sana.
Okay, huyo ni shabiki wa Simba ambaye amekuja hapa katika uwanja wa KMC kuja kushuhudia mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Lakini pia hapa namuona mwanamama ambaye na yeye ameshafika hapa. Ehe, anasubiri tu kuingia ndani. Ngoja nimuite Masa.